Yesu asifiwe.
Amen.
Vifungo vya pamoja au mateso ya jumla.
Ebisibo by'obwamo gose emechando eri ya jumla y'obwamo ngati.
Yaani unapata kwa familia
Okonyora ase efamily
kama vijana wako saba, vijana sita wote ni walevi. Hiyo ni vifungo vya pamoja.
Okonyora ase efamily abamura bare saba, lakini ase abamura abo abamura sita nigo batindete rioka. Ebi na ebisibo by'obwamo.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamshawahi kuona kitu kama hiyo?
Mwana korora egento buna ekio.
Yaani kwa familia baba ni mlevi, mama ni mlevi, vijana wanne ni walevi, ni mmoja tu.
Okonyora ase efamily tata nigo atindete, mama igo atindete, abamura bonsi pi abatindete, kwanyora noyomo bieka otatindeti.
Hiyo inaitwa vifungo vya pamoja.
Ebi nabio bikorokwa ng'a ebisibo by'obwamo.
Sio wale watu ni walevi kwa sababu ya ulevi.
Tari ng'a abanto bari batindete gose bare abarebi ase eng'encho y'oborebi.
Wale wamefungwa vifungo vya pamoja.
Bari basibire ebisibo by'obwamo.
Mama ako na pressure, mama ako na pressure, baba ako na pressure.
Omong'ina are na pressure, Omong'ina are na pressure, omogaka are na pressure.
Vijana wawili pia wako na sukari.
Abamura babere bari na esukari.
Hiyo ni vifungo vya pamoja.
Ebi na ebisibo by'obwamo.
Amen.
Amen.
Hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Okutari gwancha kwa Nyasaye.
Vifungo vya pamoja.
Ebisibo by'obwamo.
Kwa hivyo leo ninafunza juu ya vifungo.
Igo rero nkwakera igoro y'ebisibo.
Imani huja kwa kusikia.
Okwegena nigo kogocha ase okoigwa.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio nimeanza.
Igo nari nachakire.
Imani huja kwa kusikia.
Okwegena nigo kogocha ase okoigwa.
Na Mungu
Na Nyasaye
anafanya kazi ndani ya imani. Hebu sima hii kwa
iga agokora emeremo ase okwegena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani huja kwa kusikia.
Okwegena nigo kogocha ase okoigwa.
Haleluya.
Amen.
Mungu hafanyi kazi ya nje ya imani.
Nyasaye tari gokora emeremo isiko y'okwegena.
Anafanya kazi ndani ya imani.
Iga agokora emeremo ime y'okwegena.
Kwa hivyo kama hauna imani, wewe hujampendeza Mungu.
Onye tori n'okwegena, Igo toramogoki Nyasaye.
Hakuna kitu Mungu atakushughulikia na kufanyia kwa sababu hauna imani.
Gento nkeri Nyasaye agokorere gose agotandekere ekiagera tobwati okwegena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imani huja kwa kusikia.
Okwegena nigo kogocha ase okoigwa.
Imani haishi kwa kuomba,
Okwegena nkori gocha ase ogosaba.
inakuja kwa kusikia.
Igo kogocha ase okoigwa.
Na Mungu anafanya kazi ndani ya imani, hafanyi kazi nje ya imani.
Na Nyasaye nigo akora emeremo ime ase okwegena, tari gokora isiko y'okwegena.
Tuko pamoja kweli?
Noo toramo gose.
Kwa hiyo kama hauna imani na umekaa miaka mingi katika wokovu,
Onye tori n'okwegena, naende kwarire emiaka emenge ase ogotooreka,
ama umekaa kanisani miaka mingi na hujapata kitu, nataka uapply imani.
kwarire ekanisa emiaka emenge, naende toranyora kende, Igo ntete obeke okwegena.
Imani huja kwa kusikia. Vile ninaongea na unasikia, hivyo ndivyo imani inakuja na inafanya kazi.
Okwegena nigo gocha ase okoigwa, buna ng'endete gokwana igo nario ogendete kwegena na koigwa.
Imani haishi kwa kuomba,
Okwegena tikori gocha ase ogosaba.
na Mungu hafanyi kazi nje ya imani, anafanya kazi ndani ya imani.
Nyasaye tari gokora emeremo isiko y'okwegena, nigo agokora ime y'okwegena.
Sijui kama tumeelewa.
Timanyeti gose kobwatana turi.
Unakuwa na imani
Ogotwara okwegena
ya kwamba kuna kitu kinafanyika, hata kama hujakiona, unaamini kimekuwa.
ng'egento kero gegokorekana, nonye torakirora, Igo okwegena ng'a giakorekana.
Hiyo ndiyo imani.
Okwo nakwo tokoroka okwegena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Yohana 5,
Torigererie egetabu kia Yohana 5, tochakere eyemo
tuanzie 1 mpaka mstari wa 4.
Amen. Ekerenga nikiagoteba omonto ekeumbu ase ritibo ria Bethesda. Nyuma ase aya ndiarenge rituko rinene ri'Abayahudi, Yeso agatira kogenda Yerusalemu, naende aria Yerusalemu ase egeita gie ching'ondi chiarengeo ritibo rikoroku ase Ekeibirania Betiseda, Naki ekero gete omomalaika goika arenge osoa ase ritibo riria oturubania amache nabere oyo orenge gosoa ritang'ani nyuma ase amache goturubanigwa nigo arenge kogwena oborwaire bonde bwonsi obwamonyorete. Narenge aroro omonto gete oyo orenge n'oborwaire bwa emiaka 50.
Mpaka mstari wa 4 peke yake.
Amen.
Yohana 5 tuanzie mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Tumesoma maandiko, kulikuwa mahali maji yanatibuliwa.
Twasomire ririko. Ase narenge amache are goturubanigwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hayo maji ni malaika walikuwa wanaingia ndani.
N'amache aino abamalaika bare gosoa.
Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye alikuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapokea uponyaji.
Amariko agateba oyo orenge gosoa bwe ritang'ani nigo are konyora okobwenigwa.
Vikweta vilikuwa hapo, vipofu, watu walemavu, ulemavu
Ebirema nabo birabwo, abauko nabo bare,
Wote walikuja, lakini hakuna mahali maandiko yanasema ni wote waliponywa.
Bonsi mbachete. Maina maina ng'a bonsi babwenete.
Ujumbe nasomeka ni ule kwamba ule mtu wa miaka 38 ndiye alikuja akasaidiwa. Wacha iwe ni wewe kwa hiyo kifungo kama umeshindwa kutoka, leo utoke kwa jina la Yesu.
Ibere ng'a naye ase ebisiberi kwaberire ogworoka osiborwe ase erieta ria Yesu.
Haleluya. Wacha ile njia watu wakujua na kujua, leo wacha historia yako ibadilike.
Rero iga omogano ogo ochenche ekero abanto bakomanyete gaki.
Haleluya. Watu wanakujua kila mara wewe hauwezi.
Abanto bakomanyete ng'aki ng'a torikonyara.
Watu wanakujua ya kwamba kila mara wewe kwako hakuna kitu kitatoka vizuri. Leo wacha hiyo ujumbe iwe yako, watu wakuje kukuuliza ulifanya aje.
Engaki abanto bamanyete ng'a aye bwokonya kiyange korwa rero iga tiga ochumbe eye ebe ng'a neyabo egento ekiya kerwe mwabo.
Haleluya.
Amen.
Wale watu wanakuchekelea watakuja kwako wakuulize ulifanya aje. Wacha leo utoke kwa hiyo kifungo katika jina la Yesu.
Abanto baria ng'a babasekerera tiga ngo bairane asore bakobori ng'aki gwakorete rero iga karue ase egesiberi.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 5 inasema aje? Hapo hapo.
Omostari o gatano nigo egoteba iga, narenge aroro omonto gete oyorenge noborwaire bw'emiaka 35. Yeso agachia komorora oraire. Konya omanyire ng'a obeire eng'encho konya akoma. Amen. Yeso agachia komorora oraire, konya omanyire ng'a obeire eng'encho eye amatuko amange, akamoboria, norigetie koba omogima? Omorwaire oria akamoiraneria, Omonene tindi na monto okombeka ase ritibo, ekero amache agoturubanigwa, korende ekero ngochicha inche omonto onde osoa ritang'ani asende. Amen.
5 inasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mara shida ikikupata wewe, watu wakikukalisha kwa kesi, hakuna mtu anakutetea. Sema kuanzia leo kila gereza ya magonjwa nimetoka kwa jina la Yesu. Kila gereza ya mateso. Hebu tunyamaze kidogo.
Tokira akego.
Ukiwa na shida, ukiwekwa kwa kesi, hakuna mtu anakutetea wewe.
Kero ore n'emechando, kero okobekwa ekina, onde taiyo gotena ensemo yago, onde taiyo ogokoigwera.
Wewe hakuna mtu anakutetea. Wanasema huyu ni kiherehere, wanasema huyu ni pang'ang'a,
Bateba oyo kiberende, bateba oyo ng'ang'ang'a,
lakini kuanzia leo ninaelewa hujakaa kwa shida miaka 38.
gochakera rero.
Magonjwa ya familia tunasema achilia.
Amabere ya family
Kimbasa konyora abantu bagocha mayo na nyinyi kwetu kwa magongo. Bwana yumwe sebera, otaka magongo ndigara.
Nisipate akikuja tukimaliza ibada, kwa sababu alikuwa amesimama, wengine wakisema niachilie, wewe unaangalia kama TV.
Usikuje nyuma.
Usikuje nyuma ya ibada ati niombee. Ni saa hii kila kitu ikuachilie.
Uko free.
Kwani nano watari ibada wakatara ng'ambwatoke ekera abantu bande bagosiboru nagosiboru.
Kama umeshindwa kuacha ulevi, unasema hii gereza ya ulevi niachilie.
Onye bwasiri tigo abarebi tera nechere yomotinya abarebi koraki bwato
Bwatoke.
Unajisemea mwenyewe.
naye ndiye kogokwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na inakuachilia.
Amen. Naande goikeko bwatoke.
Amen.
Amen.
Salimia mtu mwambie tunasonga mbele.
Kwani omonto na kintu togendete gosuka.
Asante. Tuangalie Methali 24 mstari wa 16 peke yake.
Torigereria emereng'anire.
24 mstari wa 16. Methali 24 mstari wa 16.
Biblia inasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Amen.
Omonyene oboronge nigo akogwa ara gatano na kabere naende oboka. Korende abakori amabe nigo bagosira ekero banyorire emechando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona sasa, wenye dhambi wanapotea wakati wanapata shida, hautawapata tena.
Warorire bono.
Wao kazi yao ni kwa uganga nini, na unapata wanapotea.
Abakori amabe nigo bagosira ekiagera emeremo yabo ekero batwarire emechando. Kwanyora nase okong'ana abi bare ebare gose ng'ai abanto buna abo bagosirigwa.
Lakini mwenye haki wa Bwana,
Lakini omonyaboronge o Nyasaye marika agoteba nakogurero naende mambia yaye oimokerere akogumara kinya naende oimokerera.
maandiko anasema ataanguka leo, kesho aangukie. Ataanguka mara ya pili, tena ataangukia. Sema kuanzia leo, kila laana ya familia itakayoniandama ikuje kupotea, sema vunjika. Kila laana ya familia, laana ya mababu inaniandama, inanifanya nianguke. Sema vunjika. Sema vunjika sasa. Laana za familia vunjika. Sema vunjika. Katika jina la Yesu. Wapendwa, kuna laana itainuka ikufanye uanguke.
Abanchu eragerire ekere oirane maega gose
Kuna laana ya kuoa hata wake wengi.
eragerire yokonyorana n'abakubana
Kuna laana mbalimbali za mababu
chirageriri chiro ao chirageriri chiri chirakobwatie
zitakufuatilia. Ulikuwa Mkristo lakini mpaka umeanguka.
kwarenga omokristo kwenyora kwako
Hiyo tunakataa, tunasema kwamba kila laana yoyote ambayo imeinuka kinyume na maisha yako, sema vunjika, vunjika, ukiachilia watoto wako.
Ya kwanza 21 mstari wa kwanza.
Samueli ya pili.
Ya pili ya.
Samueli ya pili 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Amen.
Ase engaki y'obogambi bwa Daudi, enchara nigo yarenge kobaho omwaka ase omwaka. Ase engaki y'emiaka 3, na Daudi akaboria Omonene igoro yayo. Omonene akamoiraneria, ayo nigo agokoreka ase engencho ya Sauli na enyomba yaye, ekiagera baiterete amanyinga abantu, ere naitete Abagibeoni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati wa ufalme wake,
Daudi ase obogambi bwaye, Enchara egacha.
njaa ikakuja. Njaa ni kama kifungo.
Enchara ekaba buna egesibo.
Akaanza kujiuliza, kwa nini njaa ikuje?
Agasoa kweboria, inki gekogera enchara eche?
Akaanza kutafuta Mungu, akimuuliza Mungu kwamba hii sio njaa ya kawaida,
Agachaka koria obosio bwa Nyasaye, gakomobori Nyasaye, okobori Nyasaye ng'a enchara etari ya kawaida, ninki gekogera enchara eche ase
kwa nini njaa imekuja hapa? Mungu akamwambia hiyo njaa imesababishwa na Sauli.
Nyasaye akamotebia enchara eye igo yaretetwe amo na Saulo.
Umekaa na mzee wako miaka 7,
Kwaberire nomogaka emiaka 30,
umekaa na watoto wako miaka mingi,
kwaberire n'abana bawe emiaka emenge,
lakini umefika mahali watoto wako hamuelewani.
gwaikire ase gete abana bao motari koigwana,
Umefika mahali mzee wako hamuelewani.
gwaikire ase gete mogaka oo mori koigwana.
Kwa nini haya yametokea?
Ninki gekogera yonsi?
Kuna mtu anasababisha hiyo shida.
Omonto naro orenge emechando ya
Umekaa kwa ndoa yako miaka 7 mkielewana,
kwaberire ase enywomo emiaka 7 moigwanaine,
hiyo ndoa imeanza kutengana,
enyomba eri yatakire koba emotiganere, yatakire koreta egesirani,
imeanza kuleta kisirani. Umekaa na watoto wako vizuri,
kwaberire n'abana bao buya,
kuna vile umeanza kusumbua.
enchera nere mwatakire gochandana,
Ukiona shida imeanza kuingia,
okora emechando yatakire gocha.
kuna maroho yanasababisha hamuelewani na watoto, kuna maroho yanasababisha hamuelewani na mzee wako,
Emeika nero yagerire motari koigwana abana bao, emeika nero yagerire motari koigwana mogaka.
ama imeingia katikati ya hiyo familia.
Emeika yasoire katikati y'enyomba, kiagera mwabeire engaki more buya
Maana umekaa muda, mko sawa kwa ndoa yako, mko sawa, ile miaka 7 shida imekuja imetokea wapi?
ase enyomba, more buya ase emiaka eye 7, omochando gose ng'ai omwerire,
Maana wakati Daudi alimuuliza Mungu,
ekiagera Daudi ekero amoborie Nyasaye ng'enchara eye ninki ekogera egocha,
hii njaa kwa nini inakuja? Alimwambia ni Saulo alisababisha hiyo njaa,
akamotebia Saulo oire enchara eye achire,
na hiyo shida ambayo imetokea kwa hiyo ndoa yako,
n'omochando oyo otokeire ase enywomo yao,
hiyo shida inatokea kwa watoto wako.
omochando oyo otokeire ase abana bao.
Kuna mtu amesababisha hiyo roho, ndio maana hamuelewani.
Omonto nare ororo ogerire gose orutire omoika oyo, naki ekogera motari koigwana.
Amina.
Amen.
Miaka 7 si mko sawa?
Emiaka 7 more buya, mochando otaiyo,
Hakuna shida. Huyu anasema niko na 200, huyu anasema niko 100.
oyo oteba nimbwate 200, oyo oteba nimbwate 100.
Wapi mahali, wapi hiyo shida imetokea?
Ng'ai omochando oyo omwerere motari koigwanana?
Ukiangalia vizuri, wapi imetokea?
Ero okoirigereria buya buya ng'ai omochando oyo omwerere.
Muulize Mungu, hiyo shida imetokea wapi?
Bori Nyasaye omochando oyo ng'ai omwerere, na emiaka 7 moramo.
Na miaka 7 mko pamoja. Kila maroho yanainuka kinyume na hii ndoa yangu, kuanzia leo yachomeke.
Kuna kitu ambacho kimeinuka kinasababisha hiyo ndoa isielewane. Kuanzia leo, ambia Mungu, kuanzia leo, yeyote aliye kinyume na ndoa yangu, ama kuna kitu kimeinuka, kiondoke, achilia ndoa yako.
Bwana Yesu asifiwe. Usione ndoa yako imeanza kuhangaika miaka 7,
Roho basabara nyuma yao yachakire gochandeka emiaka 7,
uko na watoto miaka yote, mko pamoja, alafu unaanza kuona wanayumbayumba,
obwate abana emiaka eyonsi moramo, kwamanya korora abana basore koyumbayumba batete gogochokera naende mwamo mwarenge ninki kiasoiro.
wanataka kugeukia, na mlikuwa pamoja. Ni kitu gani kimeingia? Daudi akamuuliza Mungu, niambie ni kwa nini njaa inarudia?
Daudi akabori Nyasaye, ntebia ngokia bare enchara yekona koirorera.
Akamwambia Sauli ndiye amefanya njaa Kazi zetu.
Tonyore ribaga.
Haleluya. Kuna kijana mmoja
Omomura naro oyomo
alisoma university akamaliza.
agasoma university agakora.
Sema kuanzia leo, anayechangia ndoa yake, anayechangia kinyume na maisha yake, sema filisika, sema muachilie, sema achilia katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kulikuwa na duka kubwa,
Eduka nero yake enene.
kulikuwa na duka kubwa, ikakuja ikafilisika.
Eduka yakwa enene. Egacha ekaera.
Haikufilisika kule, kuna aliyechangia.
Echieti kwaera bosa. Naro ochangie.
Mtu kama huyo sema akufe, sema kufa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja
Momura naro oyomo
akamaliza university,
agakora university.
akakaa nje miaka 8
Akabera isiko emiaka 8.
bila kazi.
Egasi etaiyo.
Akasikia maombi haya,
Akaigwa amasabo aya.
akarudi kwao.
Akairana sobo.
Yeye alikuwa Mjaluo,
Arenge omogere.
akarudi kwao, akaenda kwao siku 4,
Akairana sobo. Akaenda sobo amatuko ane.
akafunga na kuomba.
Akeng'ata na gosaba.
Kumbe ni soso alimfunga
Kanisa baba omwabo omosibete.
asipate kazi, ya kwamba amesoma ati atakuja kuliza mama yake.
Ng'a tanyora emeremo. Ng'a osomire ng'a ngochare korageri mama omwabo.
Sasa akamfunga asipate kazi.
Bono baba omwabo akamosiba tanyora emeremo.
Kijana akarudi nyumbani 4 days,
Omomura akairana sobo amatuko ane.
akafanya kuomba bila kula,
Akaing'ata atari korikani yonsi ogosaba.
akawa akiomba yoyote amechangia nisipate kazi, kuanzia leo huyu mtu akufe.
Akaba ogosaba. Onde bwensi ochangie ng'a tinyora emeremo. Gochakera rero. Omonto oyo akwe.
Akiwa naomba kwa sauti, nyanya akasikia hayo maombi siku ya kwanza akanyamaza.
Gagosaba neriogi. Baba akaigwa amang'ana aria tukotang'ani agakira.
Soso siku ya pili akayasikia.
Baba amatuko abere rituko ria kabere akaigwa.
Akaamuka mpaka kwa nyumba yake, akauliza ni maombi gani hayo yaomba,
Akaigwa kabaka ase enyomba yaye. Akamobori masabo ki ayo ogenderete gosaba.
ati anayechangia akufe.
Ng'a oyo ochanga ogotangira akwe.
Kwani hiyo ni maombi gani?
Bono ayio masabo ki aya?
Hiyo ni kanisa gani naomba hiyo?
Nkanisa ki eye gosaba amasabo aria?
Yule kijana akataza, akasema kuanzia leo anayenifunga nisipate kazi, kuanzia leo nimemtumia kifo ya kabla.
Omomura oria akagasa gosaba. Agateba gochakera rero. Ore bwensi osibete. Tinyora emeremo. Gochaka rero. Namotomera amakweri kabla.
Siku ya tatu nyanya akakufa.
Rituko ria gatato omong'ina oria agakwa.
Maombi haya sio mchezo
Amasabo aya tari gosoria.
wapendwa, haya maombi sio mchezo.
Amasabo aya tari gosoria.
Ukimaliza kuomba,
Kero omineti gosaba.
lakini ukiangalia tu utaenda hilo livyo.
Okorigereria igo nabo ogosoka ore omogima.
Anayechangia
Onde bwensi ogochangia.
usipate kufaulu, anayechangia watoto wako wasisome, sema kifo ya mapema, sema pokea, pokea kifo ya mapema, pokea yoyote anachangia kinyume na ndoa yangu, sema filisika kwa jina la Yesu.
Nonyara gofaulu. Onde bwensi ogochangia. Abana bao basoma.
Sema kwa jina la Yesu, anayechangia kwa ndoa yako, anayefanya ndoa yako ifilisike, sema filisika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tukae.
Toikaranse.
Hebu tuangalie hiyo Yohana, tusome mpaka mstari wa 14, inasema aje?
Tukimbie mstari wa 7, twende haraka haraka mpaka 14. Ile Yohana 5 tulikuwa naye. Yohana 5, tukimbie mpaka mstari wa 7, 14 kuendelea hapo.
Yohana 5.
Yohana 5 mstari wa 7 unasema kwamba yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba kila roho inayomwangamiza, kila roho itoweke. Kuanzia leo nimemfungua na amekuwa mmiliki. Kila roho inayomwandama imwachilie katika jina la Yesu.
Imwachilie. Amen.
Afunguliwe kwa jina la Yesu.
Afunguliwe katika
Soma hapo. Rudia hapo, sister.
Ilikuwa ni Yohana 5 tunaanzia mstari wa 7 inasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Kimbia mpaka mstari wa 14.
14 inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Amen.
Kisi.
Omorwaire oria akamwiraneria, Omonene, tindi na monto okombeka ase ritibo ekero amache agoturubanigwa, korende ekero ngochicha inche, omonto onde osoa ritang'ani asende. Yeso akamotebia, tenena oitweke egesero kiao ogende.
Mstari wa 14.
Nyuma ase aya Yeso akamonyora ore hekalu ime, akamotebia, rora, kwabeire omogima, tokora ebibe naende. Ring'ana rire ribe, tokora ebibe naende, ring'ana rire ribe kobua tiricha gokonyora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ambaye alikuwa amekaa sehemu moja miaka 38,
Omonto oyo okonyora ase amo emiaka 30 na
Yesu alimponya.
Yesu akamubwenia.
Baadaye akaenda.
Maega yaye akagenda.
Muda ukaisha.
Chingaki chikaera.
Yesu kuja kwa kanisa lingine,
Yesu ekero agocha ase ekanisa ende, akamonyora ore hekalu ime.
akamkuta akiwa ndani ya hiyo kanisa, Akastuka
Akegosa mono.
mpaka akamuuliza, si ni wewe yule?
Akamoboria, aye tari oria?
Akamwambia hivi, wewe umeponywa, lakini kitu unafanya, usirudie dhambi tena.
Akamotebia iga, aye kwabwenigwe, egento ogwenta okora, obasa koirorera ebibe naende.
Ukirudia dhambi tena utarudi kwa hii laana.
Okoirorera ebibe naende, naende ogokoirana ase erageri.
Kwa hivyo laana zingine zinakuja
Igo chirageri chinde nigo chigocha
zinakuandama kwa sababu ya dhambi.
chigokwandama ase eng'encho y'ebibe.
Kwa hivyo yale makosa tunayoyafanya,
Iga amamocho aria togokora,
dhambi ile ambayo umeifanya, laana inakuandama rahisi.
ng'a ebibe biria okora erageri rigokwandama eyogo.
Ndio maana Yesu akamwambia usirudie dhambi tena.
Naki ekora Yeso amotebia toirorere ebibe naende.
Akamwambia ukirudia utakuja jambo baya litakupata zaidi
Akamotebia gokoirorera naende, ring'ana ribe rirakonyore naende kobua eri katikati y'obogima bwao.
kushinda hiyo kati ya maisha yako. Mungu akikuondoa kwa gereza ambao uko nayo,
Nyasaye ekero arakorusia ase echela eria asore,
usirudie dhambi, usirudie dhambi tena
tobasa koirorera ebibe naende, tobasa koirorera ebibe naende
kwa ile gereza ambayo utatolewa.
ase echela eria orarusigwe.
Ndio ile tuko pamoja.
Tunaelewana? Ng'amo tore.
Shida ya wanadamu ni dhambi.
Omochando bwa mwanyabanto n'ebibe.
Unaondolewa pale kwa yale mateso,
Kwarusigwa aria ase emechando eria,
hadi mambi kwa ila no.
tena kesho yake unarudi.
Msichana simama, salimia kanisa hili.
Tena nangokwanie kanisa isoko minto.
Muomba Makonye tena mara 500.
Damaris.
Simama usalimie kanisa hili.
Damaris tenena ngokwanie ekanisa.
Ai, uko hapo.
Abwo ase ore.
Amen. Leo umemwonaje?
Rero naki mwamoroche?
Asante, kaa.
Isaransa.
Wapendwa, yule mama alikuja akiwa anatingizika.
Abanchwa. Omosubati oyo ominto gachete gokonyegariwa.
Jumapili alishuhudia ya kwamba
Jumapili akarwa oborori bore iga.
ye alikuwa anashindwa hata kupindua ugali.
Iga are gosinywa gochora nonya obokima.
Anaenda kwa miti usiku anakaa huko.
Akwenda isiko aria ase emete, akwenda ase emete ere emengo otenena.
Hapo ndiye anasikia ako sawa.
Abwo ng'a noo akoigwa are buya.
Anakaa mpaka saa 9 ya usiku.
Obere ororo mpaka chinsa chia kianda chia botuko.
Saa 10 ndiye anarudi kwa nyumba.
Chinsa 10 riria akoirana nyomba.
Lakini alisema leo hata ugali ninapika
Agateba ng'a nonya obokima nkoruga
na ninalala kwa nyumba.
naende nkorara are nyomba.
Si huyu ni Mungu?
Otari Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi yule mgonjwa?
Omorwaire oria ng'ai are?
Ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mgonjwa alikuja hapa siku ya Monday.
Omorwaire naroche tari rituko ria Monday.
Yeye ni madam,
Ere ni madam are,
anasomesa huko Itibo.
agosomia are esukuru ya Itibo.
Ni msichana hajaoleka.
Nomonyaroka otaranyuomwa.
Alikuja akiwa ameisha.
Agacha oereti.
Ni dada mmoja alimleta hapa.
Moiseke ominto oyomo omoretete.
Alikuja akiwa amefura sehemu moja ya meno.
Achiete obimbete ensemo eyemo iga engoto.
Akasema ametolewa meno 5.
Agateba orusirwa amaino atano.
Na mahali ametolewa meno kuna nyama imemea hapa.
Aria ase arusirwa amaino enyama nere yamerire.
Sasa nikamuuliza shida ni gani?
Nkamobori omochando norori?
Akaniambia alienda hospitali akaambiwa ni kansa
Agantebia na igande nyagitari agatebigwa cancer.
ambayo iko stage 1.
Ekansa ere stage 1.
Lakini akasema hata kama kuna madawa,
Agateba nonye oirwe amariogo aendete konywa.
maana amemaliza madawa ya kwanza, kesho ndiye anaendea madawa ya pili.
Konya okorire amariogo amatang'ani mambia aye nario are gochiera amariogo aya kabere.
Akasema halali.
Agateba ng'a tari korara nonya ogendete konywa amariogo aywo.
Alianza kuteseka mpaka saa hii miaka 2.
Korwa achagete gochandeka ochandekire emiaka 2.
Anasema usiku halali.
Agoteba ng'a botuko tari korara.
Akienda shuleni walimu wanamuelewa, haingii ndani ya darasa
Kera akwenda ekerasi abalimu buna omochando oye tari kwenda gosoma ekerasi.
kwa sababu anashindwa hata kuongea,
Tare konyara nonya ngokwana.
amechoka.
Orosire.
Sasa hakukuwa anataka kuja hapa.
Tatagete gocha amasabo.
Alisema walimu, niko shuleni kwa kuwapigia kwa heri,
Agateba abalimu are esukuru ase okobakera kwa heri,
maana nimeona siku zangu zimefika.
ekiagera igaroche ng'a chingaki chiaye chiaikire.
Sasa kuna mshirika wetu mmoja alienda akamleta kwa nguvu.
Omoshirika oito narochete akamobetereria komoreta tari koragera.
Hakuli, anakunywa tu maji ya fruits.
Akonywa amache amo na fruits chioka.
Lakini alipoingia hapa tukamuombea, akarudi akaenda.
Kera asoete maika, tukamusabira, akairana akaenda ka.
Kesho alinipigia simu akaniambia, unajua pasta, nililala mpaka hata sikupinduka,
Mambia yaye agaka esimu. Agantebia ng'a pastor nararire mpaka enasi ekuonchoka.
yaani sikujielewa.
Muna tinemanyete.
Nilistukia imekuwa saa 12 asubuhi.
Igo natabogete nkanyora chiaikire saa 12 chiekemambia.
Nikamuuliza, ulijaribu kukula?
Nkamobori ng'a ngwatemete koragera?
Akaniambia sio kujaribu,
Agantebia ng'a tari ogotema.
nilikula vizuri na sijawahi kula.
Naragete buya. Naende tinana koragera konyora.
Sasa aliniambia leo ndiye alikuwa apande kwenda Eldoret, kesho ndiye afikie laini.
Iga atete ng'a ndera kuna gochia Eldoret nimanye ekere eraini.
Tu kama huyo unajua, hata ukimwambia acha kwenda, wacha aende, lakini alisema ya kwamba tangu siku ile anaendelea kukula.
Omonto buna oyio tokonyara komokani tiga agende, lakini korwa rituko riria achete agasabera nagete koragera.
Kwa hiyo hiyo shida anayopitia,
Omochando oyio agwetera,
kuna maroho yanachangia, sio bure.
emeika nero echangierete, tari bosa.
Kuna maroho yanachangia.
Emeika nero echangierete.
Kwa nini kansa haikusikia madawa ya hospitali?
Nkiyakora kansa tari kogoma rwe ma chintetere chia nyagetari gose amariogo.
Ikasikia jina la Yesu.
Ekaigwa erieta ria Yesu abantu.
Wapendwa, jina la Yesu litakuondoa kwa vituko.
Erieta ria Yesu nigo rigokorusia erieta ria Yesu
Jina la Yesu litakuondoa kwa mateso.
rigokorusia amateko.
Jina la Yesu litakuondolea aibu.
Erieta Yesu.
Jina la Yesu.
Erieta Yesu.
Oh! Ulikuwa Ondoa kwa umaskini, unaitwa mbarikiwa.
Igo korusia ase obotaka. Kwaroka omoseseniwa.
Jina la Yesu.
Erieta ria Yesu.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana aliniambia kweli, pastor, nilikula.
Omonyaroka oria agantebia ng'a kweli omusomba Nyasaye naragerete.
Alikuwa ameingizwa kifungo cha kansa,
Konyosoigwa ase egesibo gia kansa.
lakini akakuja mapema.
Agacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie ya kwamba tutaondoka, tutaondoka kwa vifungo.
Kwani oyo ng'akorusigwa ase ebisibo.
Hiyo First Kings ambayo tulisoma 21, hebu tusomee 28 na 29.
First Kings.
Hiyo First Kings 21, soma 28 na 29. First Kings 21,
Second Samuel.
tunasoma First.
First Samuel ama First
First Kings. Abaruoti entang'ani 21 28 29.
Chintang'ani.
Wafalme wa Kwanza 21 28 na 29. Biblia inasema kwamba neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu umejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za wanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Amen.
Ikisi.
Ring'ana ri'Omonene rigacha ase Elija Omotisibi rigateba, kwarorire buna Ahabu ekanyire ere omonyene, na obeire omoitongo ase obosio bwane, ekiagera akorire igo, tinkorenta amabe ayio ase amatuko aye, korende nase amatuko omwana oye omomura narente amabe ayio ase enyomba yaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia?
Waigure?
Akaambiwa sitaleta mabaya kwako wewe ambaye umefanya.
Agatebiwa tinkorenta amabe ase oraye omonene ase eng'encho gwekanyire,
Nitayaleta mabaya kwa mtoto wako kijana.
igo nkorenta amabe ase omwana oyo omomura.
Wapendwa, nisikize.
Abanchu ntegerere.
Kuna maafa ya wazazi
Iga amakweri nare abaibori
yangekukujia wewe,
ayare agani kogochera aye, amariko agoteba
lakini maandiko anasema hayatakuja kwako wewe, yatakuja kwa mtoto wako kijana.
tagocha ase oraye bweka, igagocha ase omwana ogo omomura.
Nani atakubali maafa yakuje kwa mtoto wake kijana wakati huko,
Ning'o oranche amakweri?
wakati wamekubali maafa yakuje kwa mtoto wako?
Ning'o oranche ng'a amakweri ache ase omwana ogo?
Amang'ana aiso byarakorire amaringa atanyeya tarikogocherayo igagocha gocha ase omwana omomura egere arenge akorete eito omwana oyo taraiga gochakera rero ile laana haitakuja kwa watoto wangu. Nimekataa. Sema nimekataa. Haitakuja kwa watoto wangu. Haitakuja kwa mtoto wangu. Sema hii nimekataa. Nimekataa. Haleluya. Wangapi wanakubali ikuje?
Mbarenge bagwancherana echiche.
Unajua chenye iko kwa maandiko ndio kitatupata.
Omanyete keria kere ase amariko nakio ekio gegotonyora.
Bwana Yesu asifiwe. Ebintu mbiro bagokero kende sura yakore gose omogaka oo iso yarakore.
Kuna mambo baba yako alifanya ama baba ya mume wako alifanya.
Amen.
Amen.
Sasa imesemekana hivi, hayo mabaya yatakuandama wewe,
Bono yatebekanire iga. Ng'a amabe ayio tagokwandama aye, ng'a agakwandama abana bao, iga agochera omwana oyo.
yataandama watoto wako, yatakujia mtoto wako. Nani atakubali?
Ning'o oranche?
Sema nimekataa. Nimekataa. Haitaandama mtoto wangu. Hiyo laana inayokuja haitaandama mtoto wangu. Hiyo nimekataa. Haiwezekani, nimekataa. Sema kama mama ameponyoka kwa hiyo shida, hata watoto wako wataponyoka. Amen. Hata watoto wangu watapita kwa hiyo shida, haitawadumu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hii kitu sio mchezo.
Manyang'a egento eke Amen.
Ngomoroja saba tata mimi wateie.
Unaona mahali mababa zetu wamepitia,
Unataka hiyo shida upitie?
na wewe unataka
Si ndio maana nakwambia lazima ukataa, haitapata watoto wako.
lakini
Kama ni wewe mwenyewe unaambia Mungu sitapitia hapo. Hapo lazima niponyoke kwa jina la Yesu. Maana wazazi wengi wanapitia, watoto wako Bwana wanakupitia hapo, nimekataa. Pata nafasi zetu. Tunaenda kumaliza.
Tokora tuli.
Unajua ukombozi unafungua mtu.
Omaete okobori bwanyigo okosibora omonto.
Wakati tunaomba, tukifunguliwa, mambo haya yanatupita.
Kera togosaba, kera gwasiboirwe, amang'ana ayo agoeta.
Matendo ya Mitume 3:2. Tunamaliza. 3:2 anasema aje?
Inasema kwamba na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ikisi
Na omonto oyomo
Simba ye
orenge rigata korwa okoiborwa kwaye, ore kobogorigwa n'abanto na kobekwa kera rituko ase egesieri gi'hekalu kiare korokwa egesieri ekiya, erinde asabe ebiegwa ase abwo bare gosoa ase hekalu. Amen.
Soma ngone chini wa bantu be.
Sauti. Amen. Na omonto oyomo orenge rigata korwa okoiborwa kwaye,
Orengeri gatatu. Najua kuna point hapo.
omaete ekerenga kirabu, ore kobogorigwa n'abanto na kobekwa kera rituko ase egesieri gi'hekalu kiare korokwa egesieri ekiya, erinde asabe ebiegwa ase abwo bare gosoa ase hekalu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja alizaliwa kutoka ndani ya tumbo la mama yake
Omonto narenge oyomo oiboretwe korunda ya ng'ina ore rigata, kare rigata.
akiwa kikwete. Sasa walikuwa wanambeba kwenda kumweka mahali anapewa pesa.
Bone bare komobogori bamobeka resa koru chibesa.
Wapendwa, kuna jambo hapo, kuna pointi hapo nzito sana.
Abantu ing'ana ndirabu epointi nera nendito.
Utaweza ukapata mtu na mtu atakwambia historia yake, atakwambia mimi mama yangu aliniambia wakati alinizaa
Nabo okonyora omonto, omonto nabo akogotebia omogano oye, agotebia mama ominto atebete ekero anyiborete
nilianza kukataliwa nikiwa na miezi 4.
ng'e nachagete kwangwa kimbwate emetienyi ene.
Yaani unapata mtu anazaliwa akiwa na shida fulani.
Okonyora omonto akoiborwa ore na omochando gete.
Mtu anazaliwa akiwa hata na shilingi, yaani umaskini, anazaliwa na umaskini.
Omonto akoiborwa omonto akoiborwa na obotaka.
Amina.
Amen.
Unapata mtu hata pesa ikiingia kwa mkono wake inapotea.
Okonyora omonto chibesa chigosoma nkaye chiasira.
Huyu mtu alizaliwa akiwa na umaskini.
Omonto oyo ore na obotaka.
Abanto
Kuna watu tuko na wao,
munoko mwana ni shilingi 500 iga
ukimpa hata shilingi 50 hivi
akwenda kugaruka bwana.
anarudi kutoka hapo hata hana.
Yaani kuna chibesa chiko mabaika,
Vile pesa zinamuona, pesa zinamtoroka.
chibesa chiko kama Omonto naro nonyekera arike norigere no omwana nyuma onye mwana kugire gende kendo chorigere
Kuna mtu hata uangalie hata mtoto kwa nyumba, kama hujawahi angalia, enda uangalie leo.
omwana ako ekera arikire mbere
Mtoto akifika kazini, vile anapokea mshahara,
unali omushahara iga nabakuriya kwendeka sema tukabe
anaweza akakosa kwenda kazi hata siku 2.
nonye nondore nsemo gendo rigere gete
Hata ikiwa kuna jirani, nenda tu kamwangalia.
akolia gasara kalina gasiringi 1000 kora pi
Anakula mshahara, ana make sure inaisha,
omakona kugende gasi.
tena ndio anarudi kufanya kazi.
Omonto oyo korumira ya mama mwabo
Huyo mtu kutoka ndani ya tumbo ya mama yake
onyinyiga iburi kula mataka narekeyabunewe emeremo.
alizaliwa akiwa maskini, inafaa avunjiwe hiyo laana.
Omonto narebesindagara omobuko ino nkabere.
Kuna mtu pesa haziwezi kalala mfukoni hata siku 2.
Yaani munanyora
Vile amepata hivi hawezi lala kwa nyumba.
nabatarariyo wanyapaka bantu bunabo akari
Nishawahi na watu kama
Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi maana tunamaliza. Haleluya. Mungu atusaidie na apata kutushughulikia.
Nyasaye atokonye naende anyare gotochandekera.
Kuna mama mmoja, hebu tusomee Yohana kitabu cha mwisho, Yohana 9:1-2, alafu ufunge kitabu. Yohana 9:1-2, alafu ufunge kitabu.
Kitabu cha Yohana 9:1-2, Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Amen.
Kwani ametubu tikisi.
Yeso agachia goeta akarora omonto orenge omouko korwa okoiborwa kwaye. Aborokigwa baye bakamoboria, Rabii, ning'o okorete ebibe, na omonto oyo gose na abaibori baye, goika akaiborwa ore omouko?
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kumbuka tumesoma Matendo ya Mitume 3 ya kwamba mtu alizaliwa akiwa nini?
Inyora ng'a twasomire ase ebitabu bia abatomwa ng'a omonto narenge ororo okorete ki?
Akiwa nini?
Oiboretwe okorete ki? Ore rigata.
Kule linga na kuangalia. Na mwinanara kwa somo ile yake. Kipofu tangu
Koiborwa kwaye.
shida.
Omochango.
Hata hiyo gazeti nimeisahau kwa nyumba.
Engazeti eyio nanyeba nyomba.
Kuna mama
Omong'ina naro oyomo
alizaa vijana 7,
akaibora abamura batano na babere,
wasichana wawili.
abaiseke babere.
Vijana wote wako vipofu.
Abamura bonsi pi nigo bare abauko.
Aliwazaa kutoka ndani ya tumbo.
Abaiborete korwa enda yaye.
Kuendelea, kunajua kuna vile mama anazaa mtoto,
Enchera nere omong'ina akonyora omwana,
mtoto akianza kufika mwezi mmoja unapata mama anafanya mkono hivi, si ni kweli?
kwanyora na omwana goika omotienyi oyomo ochaka gokora okoboko iga. Omong'ina omanya gochaka gokora okoboko, ochaka gokora ase amaiso ya omwana, ochaka gokora iga ng'a
Mbele macho ya mtoto anafanya hivi, aone kama yule mtoto anafuata ule mkono.
orora gose omwana oria kobwati are okoboko koria.
Ni kweli?
Nobomaene.
Kwa mama, hiyo ni kazi ya mama.
Abang'ina nobomaene.
Miezi 2 unaweza kufanya mkono hivi uone kama anafanya nini? Anaona.
Emetienyi ebere gwachaka gokora okoboko iga ng'a orore gose nkorora are.
Unapata mtoto anafuata ule mkono.
Kwanyora omwana ochakire kobwati iga.
Basi unajua wamama wako na kazi ngumu sana ya kulea.
Abang'ina mbabwate emeremo emekong'u yokorera.
Wazee, mshawahi kujua mambo kama hayo kwa mama wanafanya hivi?
Abang'ina mwanya korora amang'ana ayio?
Wanyako manyanga bana kwa
Mnajua kama wamama wanafanya hivyo?
mwana ila bana kwa gasa kwa Ekara ko wina yo mwana after 2 months.
Mnachukua wamama polepole. Kazi tunayoifanya ni ngumu. Mtoto akizaa mtoto baada ya miezi 2
Awe kio kwa iliga.
anapitisha mkono kwa macho hivyo,
Oro ko mwana ni kumukubwa tia ko
aone kama mtoto anafuata huu mkono.
Okonyora gwetio koboko iga mwana na bale gari sati liso manya mwana taikoro.
Akipata ya kwamba anapitisha mkono, mtoto anaangalia pale pale, anajua mtoto haoni.
Na baba ngina wakora na bana igo.
Hivyo ndivyo wamama tunavyolea watoto.
Igonyo mongina ro kera igo mwana tari gwetiga riria tarata maisha kwa siku kwa igo mkono ikorera.
Ikiwa kuna mama ambaye apitishi mkono hivyo hivyo, mama hajui kulea.
Huyu mama akazaa kijana wa kwanza.
Omong'ina oyo akaibora omwana omotang'ani, agaitia okoboko iga,
Anapitisha mkono hivi, mtoto afuatilie mkono.
mwana oria tari kobwati koboko.
Miezi 4 mama akapeleka mtoto hospitali.
Emetienyi ene omong'ina akaira omwana nyagitari, agatebia omonyagitari,
Akaambia daktari, huyu mtoto vile nilimzaa,
omwana oyo buna namoiborete,
nikifanya mkono hivi afuati mkono.
ingokora koba iga tari kobwati koboko.
Madaktari wakapima wakasema huyu ni kipofu.
Abanyagitari bagapima bagateba oyo nere omouko,
Kijana wa pili hivyo.
omomura okabere boigo.
Sasa vijana wote saba
Iga abamura bonsi batano na babere
ni vipofu
ebare emeuko,
tangu wazaliwe kutoka ndani.
korwa baiboretwe korwa ase enda yabo
Hiyo ni vifungo vya pamoja.
Ebi na ebisibo bia obwamo.
Yaani vijana wote saba
Ng'a abamura bonsi batano na babere mbari korora.
hawaoni. Wakifungua macho hivi
Ere bagofungora amaiso iga,
unaona pia unaona, unafikiria wanaona, lakini hawaoni.
barora babwang'a nkorora bare, kani mbari korora.
Na huyu mama ni mchanga.
Na omong'ina oyo iga are omoboraka.
Nao watoto saba vipofu.
Abwate abana batano babere bare emeuko.
Hiyo inaitwa vivuko vya pamoja.
Eyio igo ekorokwa ebisibo bia obwami.
Ingekuwa ni wewe unafanya aje?
Yare koba naye nki gose orakore.
Ukisikia mtoto wako ameolekwa huko utafanya aje?
Okoigwa omwana ogo nonye ase anyete okora.
Eh?
Nabo nabo otanche agende.
Utamtoa huko? Eh? Hamjaniambia utafanya aje?
Morairane rinki morakore.
Ah ah. Hawa ni vipofu
Bonsi bare emeuko. Morabona
na ni wachanga na ni watoto wa mchana,
na abana abo nigo bare omoboraka.
lakini baba alikufa akaacha mali.
Ng'a omogaka oria gasirete agatiga amari.
Ukisikia msichana wako ameenda huko na kuna mali hapo,
Okoigwa omwana okwenda ona amari narabuki nki orakore.
utafanya aje? Sasa hata sijasikia ni nini, nasikia tu manunguniko, nasikia lakini sijasikia mtu akitamka kitu.
Bono moigwirane nki morakore. Nigo ng'igwete ng'uru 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 ng'uru. Ninki orakore omong'ina ekero niorora omwana osokire omochie oyo nki orakore ebe na.
Eh?
Nki orakore.
Wengine wanasema nitatoa mtoto wangu.
Abande bagoteba ndusie omwana oyo.
Eh?
Abande bagoteba nabo bamotigamenye.
Eh?
Osokire gasoa ase egefungo keria nabetie pamoja nere. Nere nkonyora are emeuko bono.
Utafanya aje? Tusimame tukiongea,
Totenene togokwana.
utafanya aje?
Nki orakore.
Unamtoa huyu mtoto hapo? Eh? Utaomba? Utaomba ame? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, naye pia msichana akizaa lazima azae watoto kama hao wawili watatu.
Naye okoria nere okoibora goika anyore abana babere batato buna
Ha?
eh.
Eh? Sijasikia watu wakisema nini.
Tindaigwa abanto bagokwana.
Sema kila vifungo vya pamoja vitakayenyagao. Sema achilia, achilia maisha yangu
Achilia.
katika jina la Yesu.
Ase
Hiyo vinaitwa vifungo vya pamoja.
Ebio bikorokwa ebisibo bia obwami.
Yaani huyu mtoto nabwate omwana oyo omwana oiboire omwana obwate ng'aki ekenge naende oiboire abana ange batatu.
Omwana enkenge. Amezaa tena watoto watatu wakiwa na hiyo shida.
Eh? Eikara kimwache.
Hiyo utafurahi, hiyo utakubali,
Eh?